Anaitwa Ali Kiba. Sasa hivi bana, kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema Ali bana amechachuka kweli, na mimi nikujuze tu pia kwamba this time round, wakati mimi tunazungumza hapa sasa hivi, kwa hiki ambacho mzee baba Ali Kiba ameamua kukifanya ni kama anafungua moyo sasa hivi, na stori zilizopo pia unafahamu kwamba ndoa ya Ali Kiba bana, tumeambiwa kwamba kuna kidudu mtu kaingia cause juzi kati pia tuliona mrembo Amina ambaye alikuwa mkewe alieleza pia kupitia mitandao ya kijamii kwamba yeye na Ali Kiba sasa hivi yani ni no more, hakuna kitu ambacho kinaendelea katikati yao, kila mtu kachukua 50 zake. Sema tu ni kama King Kiba amekuwa mzito kidogo kutoa talaka au vipi? Na Amina ameizungumza pia kwamba anachokihitaji kwa Ali Kiba sasa hivi ni kupewa uhuru wa yeye kuendelea na maisha yake, kwa maana ya jamaa kama vipi amcholee taraka hivi. Lakini Ali Kiba mara mwisho alipofanya interview alisema kwamba kila kitu kipo sawa kwa upande wake. So ni kama jamaa amekuwa mzito kidogo kutoa talaka. Inawezekana vitu vingi vikawa vinaendelea kwa upande wa Ali Kiba, ndio maana hatoi talaka, kwa sababu unajua pia kwa upande wa kiume kutoa talaka muda mwingine wenge kwenye mgawanyo wa mali pale inakuwaga shida. Otherwise uwe kama hakimi, mali zote ziwe zinamilikiwa na bi mkubwa, inaweza kuwa rahisi kidogo, lakini vinginevyo talaka inakuwaga muhimu sana. Hii maybe pia ndio sababu ambayo inapelekea kwa Diamond Platnumz kuto kufunga ndoa na hawa wanawake zake, kwa sababu anajua siku itafikia bwana mambo ya mgawanyo, na jamaa ni hivyo tena, mali ni mingi. Kwa hiyo siku akisema 50-50 ile anaona kama atakuwa anaikosea hivi familia yake. Kwa upande wa Ali Kiba mpaka sasa hivi talaka hajatoa kwa bibi Amina, though Amina aliweka wazi kwamba anahitaji talaka kwa maana amekuwa anaishi kwenye kimvuli cha ndoa, licha ya kwamba ndoa yenyewe haipo, na Ali Kiba amekuwa hataki kabisa kukubaliana na hayo yote kwamba ndoa bana imefikia tamati. As you know, pia King Kiba sasa hivi bana amekuwa anaonekana sehemu tofauti tofauti za starehe, ni tofauti na mwanzo, na hii pia inathibitisha kwamba ndoa yake bana haipo, kwa sababu sasa hivi jamaa amekuwa mtu wa bata sana, ni mtu wa totos pia. Juzi kati tuliona kuna mrembo pia alifanya interview akisema yeye amekuwa kwenye mahusiano na Ali Kiba kwa muda mrefu kidogo, na Ali alimthibitishia pia kwamba yeye yupo single, kwa maana ndoa imefikia tamati, so akamthibitishia pia kama wangeoana. So bidada baadaye akaja kupigwa matukio mengi sana. Kumfahamu Ali Kiba kwenye hizi mienendo ama mitikasi za aina hii inahitaji kidogo uwe na roho ngumu, ndio unaweza kufahamu kwamba da, kumbe Ali Kiba pia ni mtu wa hizi mitikasi, yani mtu wa bebezi, kwa sababu hiyo pia sio CV yake. Ni tofauti as I told you pia kama na Diamond Platnumz ambavyo tunafahamu ni jamaa ambaye CV yake imekaa kama ni mzee wa bebezi sana kuliko hata King Kiba. Ali Kiba bana ni mtu ambaye yupo low key sana. Sasa hivi bana kupitia mitandao yetu hii ya kijamii Ali Kiba ameiposti hii picha ya mrembo. Huyu mrembo bana anaitwa, jina lake inabidi niende nalo sawa hapa au vipi bana, ili tusije tukaenda tofauti. Anatumia Instagram kama Babi Sherry. Babi Sherry. Kwa wewe ambaye unataka kumcheki vizuri picha zake kupitia Instagram account ya kwake, anatumia jina hilo kwa maana ya @babi, kwa maana ya B A B I underscore S H E R R I E. Unaweza ukapita hapo na ukagumiana naye ama ukamtazama pia kwa karibu zaidi. Ni moja kati ya warembo poa na wazuri pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama utamtazama vizuri. Anaitwa Babi Sherry. So King Kiba ameshare hapa akimtakia birthday, ama ni happy birthday love. Bana, huyo ni Kiba. Kitu hizi ni mambo ambazo zilikuwa ngumu sana kuonekana kwenye akaunti zake za kijamii, lakini sasa hivi ni kawaida sana. Nafikiri pia amekuwa huru kwa sababu ya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao. So ameshare hiyo hapo. Na stories zilizopo chini pia huku mtaani ni kwamba Kiba na huyu mrembo wapo na mahusiano pia ya muda mrefu kidogo, amekuwa akiendelea kuwa pamoja. Hivyo tu Themando tena unavyofahamu Ali Kiba sio mtu wa public, kila leo ameliweka hilo wazi kwa kuandika hivyo happy birthday love. Unafahamu pia hizi neno huwezi kuandika ukiwa kwenye ndoa bana. Hii ina reflect pia kwamba kweli inawezekana ndoa yetu bana pale hakuna kinachoendelea, hakuna upendo tena, no more love, au vipi bwana? Huyo ni King Kiba. Watu wanazungumza mengi kwenye jumbe, kwenye comment, wengine wakisema mpe taraka Amina aende zake Ali Kiba, embo acha kumtesa mrembo wa watu. Nimekujuza Moja kati ya sababu ambazo huenda zinapelekea Kiba kutotoa talaka ni hizo, mgawanyo wa mali. Mara mwisho mrembo Amina alisema kwamba wakati anahitaji talaka, lakini alisema anahitaji Ali Kiba awe anatoa pesa ya matumizi milioni kama 3 hivi kila mwezi ama 4 kwa ajili ya matumizi ya watoto na mambo mengine kama milioni 4 hivi. So Kiba ni kama hizi zinamtesa hizi. Hebu Kiba bana, chapa talaka kama unaona vitu haviendi sawa. Chapa the thing then twende sawa. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber.
Touch of Star.